Simama na Raila Amolo Odinga, na sisi tunasimama na yeye kwa sababu sisi kama mkoa wa Magharibi, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amechukua vijana wetu, amesema anaenda kutembea nao. Halo, tumekuwa na Mheshimiwa Marende alitaka kusimama ugavana Vihiga. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akasema wachana maneno ya ugavana, wewe kuja kaa karibu na mimi, mimi nitakupatia nafasi ukuwe Senate Speaker wa Kenya. Akachukua Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya ambaye ni rafiki yangu mkubwa sana, ni jirani wetu hapa Kakamega. Akamwambia, wewe bwana, wewe naona unajua hesabu ya pesa, kaa karibu na mimi uangalie maneno ya pesa, treasury iko chini ya Wycliffe Ambetsa Oparanya. Akajua kijana wetu Eugene Wamalwa ambaye ni kijana wetu katika mkoa hii, katika kaunti hii, mbuguzu wetu, akamwambia wewe endelea na hii kazi ya cabinet secretary wa defense. Nyinyi mnakubaliana na hiyo? Mnakubaliana na hiyo? Lakini hawa marafiki zetu ambao wajuzi wametoa agreement yao ya kusema Kenya Kwanza agreement, wakaambia Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Wetangula ati ndio wapate 30% lazima wapate kura 70%. Esirisiana kayemurebe kwa bandu befwe. Hapa Sirisia tuna 70% ya Kenya Kwanza. Tukiwa na Waluke kwa Azimio yuko 70% Kenya Kwanza. Si Waluke yuko na sisi? Si amua salikuwanga hiyo side nyingine. Sasa nyinyi mnasema tawe. Sasa Kenya Kwanza, Kenya Kwanza limalilisi. Enyakhufukilishana muli tarehe 9 kumwezi kwa 8 mulakenda nende Raila Amolo Odinga. Mbekho kumukhono. Ne bugavana bwa Bungoma, bugavana bwa Bungoma, bugavana bwa Bungoma, semulakenda nende Wycliffe Wafula WANGAMATI baba we scholarship mulanyisia nini mbele nende kazi. Sasa wacha nipachukue hii nafasi nilete